Za saizi wapendwa, leo nitazungumzia kwa kifupi kuhusiana na swala zima la manjano kwa watoto wachanga. Nianze kwa kusema kwamba tunapozungumzia swala zima la manjano kwa watoto wachanga, hii hali huweza kutokea, lakini hali hii imegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo kuna manjano ambayo sio ya hatari na manjano ambayo ni ya hatari. Kitaalamu tunaita ya kawaida inaitwa physiological jaundice, na hiyo ya hatari inaitwa pathological jaundice. Sasa nianze hapa na hii ya hatari ambayo inaitwa pathological jaundice. Pathological jaundice ni manjano ambayo huwa inatokea ndani ya masaa 24. Katika mojawapo ya vitu vya msingi vya kumkagua mtoto ndani ya yale masaa 24 ya kuzaliwa ni pamoja na manjano. Lakini sio hivyo tu, vile vile kuna swala zima la kumkagua mtoto sehemu zake za siri, kuna kama zimeumbika vizuri, kwa maana ya uume au uke, na sehemu ya haja kubwa, lakini pamoja na kuangalia baadhi ya ogani za mwili hasa za katika uso, miguu, vidole. Hizo ni ogani za zinazoonekana katika hali ya kawaida. Tuna ogani zinazoonekana na zisizoonekana za ndani kama moyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lazima ukaguzi mzuri ufanyike pindi masaa 24 baada ya mtoto kuzaliwa. Ni pamoja na kuna mtoto amepata choo na amepata mkojo, choo kikubwa na kidogo. Huwa ni vitu vya msingi sana ya kunotice ndani ya yale masaa 24. Pamoja kwenye choo na mkojo anaweza akachelewa kidogo zaidi, lakini moja ya vitu vya msingi na vya muhimu sana vya kuangalia. Sasa hiyo pathological jaundice ambayo ni kidogo inatokana na masaa 24 ambayo kidogo ni mbaya, kutokea labda kutokana na changamoto iliyopo katika ini kuchelewa kufanya kazi yake vizuri, kwa hiyo haichakati vizuri hiyo nyongo, kwa sababu kwa Kiswahili tunasema ni nyongo, haichakati vizuri. Sasa ikianza kutokea mapema, ina maana kuna changamoto kidogo. Kwa hiyo watoto wa namna hiyo tutakuwa tuwaripoti mapema kwa wataalamu wa afya ili mtoto achunguzwe vizuri, ili igundulike nini cha kufanyika. Uzuri matibabu yapo, cha msingi tu isikae muda mrefu. Ikikaa muda mrefu, ile manjano inaweza ikachoma baadhi ya maeneo ya mishipa ya fahamu ya ubongo na sehemu zingine. Unapata kitu tunachokiita kernicterus, kitaalamu. Kwa hiyo inatakiwa ifanyiwe mapema ili mtoto asije kukutana nayo changamoto ya kupata matatizo katika sehemu za mishipa ya fahamu. Kwa hiyo huwa ni muhimu sana. Lakini kuna ile nyingine ambayo inaitwa physiological jaundice. Physiological jaundice, ukiona manjano yote inatokea baada ya masaa 24 ya mtoto kuzaliwa, sasa hiyo inaitwa physiological, na mara nyingi kwa kweli sio mbaya sana. Hii inatokana na hali halisi kwamba inawezekana kabisa mtoto amechelewa kunyonyeshwa au kupata maziwa. Na hata ukichukua historia, ukiangalia watoto wengi wanaopata manjano baada ya masaa 24, ukiuliza amenyonyeshwaje na nini, utakuta tu kwamba kwa bahati mbaya maybe mama maziwa yalichelewa kutoka, kwa hiyo akafikia mahali pa hiyo hali. Unaona, kwa anapata pathological, anapata physiological jaundice, hiyo manjano ambayo ni ya kawaida. Sasa hizi manjano zina matibabu tofauti tofauti, lakini matibabu ya kwanza ni mwanga. Ukienda hospitalini kama mtoto anapata changamoto hiyo, kuna matibabu tunaita phototherapy, tunaweka kwenye mwanga ili isaidie kupunguza hiyo hali. Lakini kwa wale ambao ni hatari, kuna matibabu mengine ya ziada yanawekwa. Hii ambayo sio ya hatari kwa mtu mwelewa, tunaweza tukamwelekeza akafanyia matibabu yake tu nyumbani bila kwenda hospitali. Kwa hilo linawezekana kabisa. Kwa manjano mara nyingi iko hivyo. Kwa hiyo kuna hiyo ya hatari na ambayo sio ya hatari. Kwa hiyo kwa ujumla, mtoto akiwa na manjano lazima at least ushirikiane na mtaalamu wa afya kujiridhisha kama ni ya kawaida, na kama si ya kawaida tuchukue hatua. Kama ni ya kawaida upewe maelekezo sahihi, aidha hospitalini au nyumbani.
ya jinsi ya kufanya ili hiyo manjano iishe. Kwa hiyo cha msingi wa mama muwe makini na hiyo manjano, kwa sababu kama itakuwa ni ile ya hatari, ukachukua ni ile ya kawaida ukakaa na mtoto, basi atapata changamoto hasa katika mishipa yake ya fahamu, ya ubongo na sehemu zingine za mwili, ambapo sasa matokeo yanaweza yasiwe mazuri sana. Asanteni sana kunisikiliza. Mimi ni Dr. Benny, daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya wanawake katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Karibuni sana.